Vikundi jamii vinavyosaidiana kifedha maarufu kama VICOBA vimekuwa ni chanzo sahihi kwa wanawake wengi kujinyanyua kibiashara na kujiendeleza kiuchumi. Lakini VICOBA hivyo pia vimekuwa chanzo cha maisha ya mashaka na mawazo pale tu mwanachama atakaposhindwa kulipa kiasi cha fedha, yaani marejesho. Khalid Gangana amefuatilia kwa kina uendeshwaji wa vikundi hivyo ama VICOBA.
Kuchokwa kwa dhana ya utegemezi na changamoto za maisha zina jamii ni kati tu ya sababu zinazomnyanyua mwanamke ambaye alionekana ni mtu wa kukaa nyumbani na kusubiri kilichopatikana kutoka kwa mwanaume. Ndiyo, kwa sasa wanawake wengi wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali. Maisha yanasonga pasipo utegemezi wa kifedha kutoka kwa ubavu wa kushoto. Vikundi vya kusaidiana kifedha vinatajwa kuwa msaada tosha wa kupatikana kwa mtaji. Nia ni kuwanyanyua kiuchumi wanawake wengi.
Ukiwa umetuliza akili yako, kama hujatuliza akili yako huwezi ukafanya mambo, lakini ukituliza akili yako mambo unafanya. Na hela hiyo inanisaidia mahitaji yangu, nasomesha mtoto, nafanya mambo yangu, ndo kama hivi bado nipo na miaka 20 hapa feri.
VICOBA vinanipatia kama hivi, kimfano nikichukua kwenye VICOBA hela napeleka kwenye kodi ya nyumba, nasomesha wanangu, napata hela ya kula na mambo mengine.
Vikundi hivi vya kusaidiana kifedha licha kujulikana kwa majina tofauti kutokana na matakwa ya wanachama, lakini kulipa fedha ulizokopeshwa, kitendo hicho kinaitwa marejesho. Marejesho au rejesho. Pengine hili linaweza kuwa neno chungu sana kusikika masikioni mwa mwanachama wa kikundi cha kusaidiana kifedha. Mara nyingi uchungu au majuto ya marejesho ni pale unaposhindwa kurejesha fedha.
Haingizi kwenye biashara. Yeye anachukua ile hela, labda anaenda kucheza mtoto ngoma, anaenda kukata sare, anaitumia tumia tu kujipodoa, kumkomesha labda jirani, na yeye aonekane ameingiza kabati mpya.
Tunapoenda kumtaifisha chochote kinacholingana na pesa yetu, unajikuta unamkuta, oh, subirini na kuja sijui nini, unashangaa anaweza akaja katika kwenda, labda tulikuwa tunamdai 200,000 hizo hata na 60, akakuletea laki, niachieni mimi 100,000 hiyo iliyobaki nitaleta.
Mengi yanatokea katika jamii kama matokeo hasi ya kushiriki katika vikundi vya kusaidiana kifedha. Rejesho limesababisha baadhi ya wanawake kudhalilisha utu wao, familia kutikisika, kuyumba, hata kuvunjika kwa ndoa, kwani wapo wanaume wanaolazimika kuingia kwenye matatizo hata pasipo kushirikishwa awali.
Nikigundua mke wangu anashiriki VICOBA, nikitaka kuhoji anakwambia ya kuhusu wewe, endelea shughuli zako, jali familia, masuala ya VICOBA ya kike, wewe unaingilia mambo gani?
Na sisi wanaume tujue kwamba hizo sakosi zao wanapeleka kwamba wanadaiwa kwa kama kwa mwezi wanarudisha bei gani. Ili mwisho wa siku isije ikatokea anakuja kuchukua nani vitu au nyumba inanadishwa, mimi sijui.
Nia ni njema zaidi kushiriki katika vyama au vikundi jamii vya kusaidiana kifedha, lakini matokeo yake wakati mwingine ni sawa na kuipa maisha methali ya Mswahili isemayo kukopa harusi kulipa matanga. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC Aridhio.